Watu hao wanadaiwa kutumia mwanya wa wingi wa watu waliokuwa wamekusanyika kwenye msiba huo na kujipenyeza kuingia katika makazi ya aliyekuwa mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. ReginaldMengi yaliyoko katika eneo la Nkweseko Machame katika wilaya ya Hai na kuiba vifaa mbalimbali katika nyumba hiyo vikiwemo vito vya thamani. Nimezungumza na kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro, kamishna msaidizi wa polisi Hamisi Isa, ambaye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akisema kwamba vitu ambavyo vimeibiwa ni pamoja na vito vya thamani, kompyuta mpakato pamoja na fedha ambazo bado hazijajulikana ni kiasi gani. Jeshi la polisi tayari limeanzisha uchunguzi kuhusiana na tukio hilo, lakini inahisiwa kwamba mtu mmoja ambaye yadaiwa kwamba ametokea jijini Dar es Salaam alijipenyeza na kujiweka kama mmoja wa wanafamilia katika familia hiyo na hivyo kufanikiwa kuingia katika maeneo mbalimbali ya nyumba hiyo na hatimaye kufanikiwa kuiba vitu hivyo pamoja na fedha taslimu. Hata hivyo, Kamanda Isa amekataa kuwataja watu wawili wanaoshikiliwa kutokana na sababu za kiuchunguzi. Nimezungumza pia na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira ambaye amelani vikali tukio hilo na kutaka jeshi la polisi liendeleze kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini hatimaye waliohusika na tukio hilo. Dr. ReginaldMengi ambaye amefariki Mei 2 mwaka huu huko Dubai alizikwa katika kijiji cha Nkuu Machame wilayani Hai na mamia ya waombolezaji walifurika katika makazi yake katika kijiji cha Nkweseko, lakini pia nyumbani kwao kulikofanyika msiba eneo la Nkuu Machame. Enos Masanja, Azam News, Moshi.